Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee imeshindwa kuendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokana na wakili kuomba kupitia jalada. Wakili wa serikali Dhamir Masinde amedai leo Aprili 16, 2019 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa na shahidi yupo, ila anaomba muda kwa ajili ya kupitia jalada. Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Aprili 24 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji. Mpaka sasa mashahidi watatu upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi katika kesi hiyo, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mrakibu wa polisi Batseba Kasanga. Katika kesi ya msingi inadaiwa kuwa Julai 3, 2017 katika ofisi za makao makuu ya Chadema zilipo mtaa wa Ufipa wilayani Kinondoni, Mdee alitamka maneno dhidi ya Rais John Magufuli kuwa anaongea hovyo, anatakiwa afungwe breki, kitendo kinachodaiwa kuwa ni kumdhalilisha rais na kusababisha uvunjifu wa amani.
Subscribe MCL Digital.